That those who engage in violence, those who sponsor criminal elements, those who incite supporters or otherwise violate the Electoral Code of Conduct will face swift and appropriate sanctions, regardless of their political affiliation, status, or influence.
Good evening watazamaji na karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, hatimaye jaji mkuu hapa nchini Kenya Martha Koome amevunja kimya kuhusiana na haya maandamano ya siku ya kesho, ambapo kwa mara nyingine vijana wa Gen Z mwaka huu 2026 watakuwa wanafanya maandamano ya amani maeneo tofauti hapa nchini Kenya kama siku ya kuadhimisha ama kuwakumbuka wenzao ambao waliaga ama kupoteza maisha yao kwenye maandamano ya mwaka 2024. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwenye mtazamaji wangu kuhusiana na ripoti ambazo tunazipata kutoka kwa Martha Koome kuhusiana na haya maandamano ya siku ya kesho, ningependa kuomba wewe mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, siku ya kesho kuna maandamano makubwa ambayo yatakuwa yanafanyika hapa nchini Kenya, na Jaji Mkuu Martha Koome ameweza kuzungumzia na vile ambavyo maandamano yamekuwa yakihusishwa na goons, na kuna baadhi ya wanasiasa ambao wamekuwa wakijihusisha kwa kupanga goons ili wavuruge maandamano ya amani. Na sasa watazamaji wangu, ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa Martha Koome ni kwamba endapo kuna kiongozi yoyote ambaye atapatikana amechochea fujo ama ghasia za siku ya kesho kwenye maandamano ya vijana wa Gen Z, basi huyo kiongozi atajipata taabani na huenda hata hatoweza kushiriki kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Pia vile vile watazamaji wangu, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka hapa nchini Kenya IEBC ilikuwa imeonya kuhusiana na wanasiasa ambao huenda kwa njia moja ama nyingine wakahusika kuleta fujo, kuleta ghasia kwenye vituo vya kupiga kura, wakalete ghasia kwenye sehemu za uchaguzi baada ya kura. Na hivyo hivyo sasa, watazamaji wangu, tunaona naye Chief Justice Martha Koome huenda anapendekeza ama ako na mpango endapo kuna mwanasiasa yote ambaye atapatikana kuleta goons kwenye maandamano ya amani, basi aweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Watazamaji wangu, hali ya wasiwasi inaendelea kushuhudiwa maeneo mbalimbali, na tunapozungumza sasa hivi waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen anatoa hotuba yake kule jijini Nairobi kuhusiana na haya maandamano ya siku ya kesho, vile ambavyo serikali imejiandaa kupeana usalama, bali sio kuja kuleta fujo, kwa sababu ni haki ya kila Mkenya kuandamana kwa njia ambayo ni ya amani kulingana na katiba yetu. Kwa hivyo watazamaji wangu, kesho ni kesho na tutakuwa tunajua vile ambavyo mambo itakuwa. Je, kweli Wakenya watajitokeza kwenye maandamano ama wataamua kuendelea na shughuli zao kama kawaida? Kabla sijakuwekea video watazamaji wangu kutoka kwa Chief Justice Martha Koome, ningependa kukumbusha tena jiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi.
We have seen protests by teachers, we have seen protests by doctors, we have seen protests from other segments. I think even women, even law society, we have protested, but we never saw violence unless there is political connotations. And I ask the question, how come our lives are disrupted by politics? We have less than 2,000 people who earn a living from politics, but they disrupt the lives of 55 million people. The Commission must therefore send a clear and unequivocal message that those who engage in violence, those who sponsor criminal elements, those who incite supporters or otherwise violate the Electoral Code of Conduct will face swift and appropriate sanctions, regardless of their political affiliation, status, or influence.
Tomorrow is a normal working and school day. However, the police are in receipt Of a notification by some citizens who would like to engage in public demonstrations. The government respects the constitutional rights of all Kenyans to peacefully assemble for whatever reason on any day, any time. Article 37 of the Constitution guarantees every person the right, peacefully and unarmed, to assemble, to demonstrate, to picket, and to present petitions to public authorities. Please underline the word peacefully and unarmed. That is not me, that is the Constitution. Police are therefore ready to provide security and guide the protesters tomorrow according to their requests. We call upon all organizers and participants to conduct their demonstrations within the bounds of the law, ensuring they remain peaceful and unarmed.
Kwa kweli Chief Justice Martha Koome anajiuliza maswali mengi vile ambavyo maandamano yamekuwa yakihusishwa na viongozi goons, wanatumwa wanakuja kuvuruga, na anauliza ni kwa nini, mbona inafanyika hivyo wakati inakuja ni kipindi ya siasa, kwa sababu kuna makundi mbalimbali ya wananchi ambao wamekuwa wakifanya maandamano yao hapa nchini Kenya. Madaktari wanagoma, wanafanya maandamano, tunaona matatu operators wanagoma, wanafanya maandamano, pia walimu pia tumekuwa tukishuhudia maandamano yao, lakini ikifika ni mahali ya siasa ama mahali siasa zinahusishwa, unaona ya kwamba sasa goons wanatumika ili waweze kuleta hali ya hofu kwa kuchoma matairi barabarani, kupora mali za watu, kuwapiga wenzao. Hayo ndio mambo ambayo watazamaji wangu Martha Koome anayakashifu na kusema ya kwamba endapo kuna kiongozi yoyote hata kama ni nani, ataweza kuchukuliwa hatua za kisheria, na tunajua matokeo yake, huenda yeye akaondolewa katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka wa 2027. Kwa hivyo watazamaji wangu, ni hayo tu kwa sasa. Nitakuwa nazidi kuwafahamisha vile ambavyo vijana wa Gen Z wanaendelea kujiandaa. Je, haya maandamano yao ya siku ya kesho yataanza wapi? Yataanza saa ngapi? Ndiposa nao maofisa wa polisi waweze kujua ni maeneo gani ambako wataimarisha usalama wao. Lakini kama vile ambavyo tunajua watazamaji wangu, hawa vijana wa Gen Z mara mingi wanapenda kuelekea pale jijini Nairobi CBD, na pia wanapenda kuzitumia barabara kubwa kama vile Thika Road. Ni baadhi ya maeneo watazamaji wangu ambayo tunatarajia kesho. Kama wewe unataka kusafiri basi ukuwe makini ni maeneo gani ambayo unasafiria, na kama unajua haitowezekana basi ni vyema uweze kusitisha safari yako, kwa sababu kesho shughuli za usafiri na kibiashara zitatatizika kwenye miji mikuu, hasa kule jijini Nairobi, Mombasa, Kisumu, kule Eldoret, Nakuru na kule Kiambu na maeneo mengine makubwa hapa nchini Kenya. Watazamaji wangu, kesho kutakuwa na total shutdown. Shughuli hazitakuwa za kawaida kabisa, kwa sababu kila mwanabiashara anahofia madhara ya haya maandamano. Sio mara ya kwanza watazamaji wangu, tumeona watu wamepoteza mamilioni ya pesa. Kama ni supermarket unaona inachomwa, inaporwa, magari yanateketezwa. Kwa hivyo kesho watazamaji wangu, wewe kama ni mwanabiashara, kama unasafiri, ujue lolote kesho linaweza kutokea na ni vyema uweze kuchukua tahadhari mapema. Kwanza kule jijini Nairobi CBD watazamaji wangu, hata leo kuna maeneo ambayo hakujafunguliwa kwa sababu ya hofu ya maandamano ya siku ya kesho. Na kwa hapo watazamaji, lakini msiende mbali, nitakuwa nije vipunde na habari zaidi za kuwafahamisha. Kabla sija mchezo watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.